How much does it cost?
Pardon?
How much does it cost to finance your campaign?
Pardon?
How much does it cost to finance your campaign?
Oh, the sound is not working here.
Sorry.
Can't hear you properly.
Apologies.
We, kwani kina Sifuna walienda wakaacha wenda wazimu kwa ODM? Huyu sasa ni nani?
Gikawo nyi joka, giwuotho e dendgi gi mach. Babu chwowo, Sifuna tuomo, Orengo ng'otho.
Unipigia kura 2027.
Hakuna. Hiyo hakuna hiyo.
Akili yenu ni ya kufanya nini?
Mimi mkinichagua hamtatairiwa. Mimi mkinichagua wamama mtazaa watoto bila uchungu. Mkinichagua mniongezee miaka ingine 5. Sasa hamutang'oka meno.
Mumuombe.
Okoka, okoka.
Tafadhali.
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Unajuaje?
Saa hizi wewe ni muongo.
Wewe ni mwendawazimu.
Ni msengenyaji. Unaongea kama mwizi, unanyoa kama Mungiki.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Shut up, nonsense.
Who did this to us? God have mercy.
Kila nyumba, kila soko, kila shule, kupiga simu, hautahitaji tena bundles. Unajua watu wengi wanahangaika na bundles, sijui bundles, bundles, bundles. Kwa sababu sasa tuna deploy internet. Simu utakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika kwa sababu sasa tutakuwa tumedeploy internet.
Mr. Speaker, you know I don't like responding to fools.
Mtu wangu ni mbaya.
Order. The Bible says in the
Can you withdraw that?
Hakuna.
There are no fools in this house.
In the book of Proverbs 26, the Bible says, Mr. Speaker, That never respond to a fool because the
Order. Order, Babu Owino. And I want to warn you, Babu Owino, there are no fools here. Can you withdraw and apologize?
Mr. Speaker, a fool is somebody who does not understand something.
Order.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
If I think that somebody is a fool, why should
Order. You withdraw and apologize, or I truncate the mic and give the floor to somebody else.
Wewe huwezi gombea kiti cha urais kwa sababu ulifukuzwa na bunge.
Nani amekuambia?
Sasa
Nani alikwambia?
Aha.
Gani umesoma?
Gani?
Wewe soma katiba section 75, article 75, alafu usome 99.
Inasema aje?
Ukishasoma 75 inasema No, chapter 6 inasema kama uko na matatizo ya chapter 6 hutakiwi ugombee kiti.
Chapter 6 inasema aje?
Lakini 99 inasema mpaka you exhaust all the remedies available in law, you cannot be barred from holding office. Lazima niende High Court, niende Court of Appeal, niende Supreme Court. Eh? As long as this matter is before court, Rigathi Gachagua atakuwa kwa debe.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Na I want to give you an example. Kuna mtu anaitwa Waluke, alifungwa 74 years jela.
What's going on here?
Mimi hakuna mtu amenifunga, niko nyumbani.
Impeachment.
No, nakwambia, it's the same thing.
No.
No, nakwambia mambo ya chapter 6. These are all things under chapter 6. So mimi nitakuwa kwa debe.
Mheshimiwa Chief Justice,
Na nimemwambia hata Mama Kawira asijali, atakuwa kwa debe. There's no problem. She should not worry.
Are you the one who is clearing them?
No, mimi nasema ni sheria, sio mimi.
Tuseme.
Useme na nani?
Tunataka tear gas!
Wewe nyinyi. Ruto must go na hiyo tumbo yenu yote. Nataka tear gas, tear gas, Jaluo bila tear gas si maandamano.
Kuna wale wa sisi ndio Sifuna, alafu kuna wale wa ng'o. So chaguo ni lako sawa. Yaani hata baba akiwa mahali yako anasemanga mimi nilikuwanga na brother kweli. Enyewe baba alikuwa na right yoyote ya kuamini Sifuna kuliko kuamini watu wao. Sasa ngongo ni kusema kama kila baba alikuwa na reason yake kwa nini alikuwa anaamini Sifuna akakatana na ng'oo, alikuwa na reason yake. So nyinyi watu wa ng'oo, sisi pia hatutaki ng'oo.
Nilisikia mwingine juzi anasema, oh, hatutaki mambo ya Singapore, ati heri Somalia.
Hii ndio Sifuna na tumeamua tuende vita. Tear gas ikipigwa nigeuke nikute mmetoroka nyinyi watu, nikute mmetoroka. Sasa nimeambiwa
Akitaja Singapore tunamchekelea. Nyinyi mnajua kuchekelea mtu? Tujaribu. Nijifanye Kasongo. Lakini ni kazi ngumu kujifanya Kasongo. Haya. Muko tayari? Lakini mvumilie micheko. Mtavumilia mpaka nitaje Singapore. Na mcheke kabisa. Ndio akifika hapa ugusia, wacha hiyo ujinga. Si ndio? Watu ya Kenyenya mnajua mimi ni mtu ya kanisa. Ni mtu ya Biblia. Mnajua mimi sina maneno. Mimi ni mtu ya sera. Wachana na hiyo akina Matiang'i. Hawana sera, hawana akili. Akili yote mimi ndio niko naye. Mnajua vile nimetengeneza Kenya. Kuna maneno imechelewa kidogo kidogo hapa Kisii ya barabara. Akina Osoro aliniambia niwache kidogo, lakini mimi nimepanga vizuri. Wakisii msikuwe na wasiwasi. Mnajua kwangu ni hapa tu majirani. Na mnajua mimi ni mtu ya plan. Mimi ni mtu ya mpango. Wachana na hii akina Matiang'i. Hao wamepotea. Mimi ndio niko na maneno. Watu ya Kisii, naomba kwa heshima munipatie miaka 5, kwa sababu nimepanga vizuri. Nitafanya Kisii ikuwe kama Singapore. Harambee! Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi?
Niliwaambia kwamba Kenya iko na mambo mengi. Hebu tusikie interview ya Gachagua.
Ungetaka wewe ukiwa rais, naibu wako akupigie meza ama athubutu kukupiga?
Mimi siwezi pigia rais meza kura, lakini mimi naweza pigia mwizi na muuaji. Kama wewe unaua watoto, nitakosa kugonga meza namna gani? Wewe nakwambia hapana ua watoto, nasema nitaua. Nagonga meza.
So unasema Rais Ruto sio rais wa Kenya?
Nasema mimi sikupigia rais meza, nilipigia mwizi na muuaji. Sasa hiyo utajijazia, si wewe umesoma?
Hii ndio sababu moja ulifukuzwa kwa kiti.
Mimi sijui. Mimi nilifukuzwa kwa sababu nilikataa mauaji.
Hii ni mbaya, si ati nini. Hii nyingine mwecheche.
Recently, I met some Gen Z from Kenya. They came to Uganda, that they are experts in organizing riots. And they had come to Uganda to give technical support. To the Ugandan Gen Z how to riot. But some among the Ugandans said, but you people, why don't we go and see this old man? So these children came. The ones from Uganda and from Kenya, they came. Say, we are experts in riots. I said, okay, I can join you.
But what are we rioting for? They said corruption, what, what, what. I said, okay, but even if there was no corruption, if you don't address the issues of structure, if you have got a small market, even if there is no corruption, how will the economy expand? So I said, why don't you go and talk about East African issues? So I told His Excellency, I am here with your Gen Z. So the children, I gave them some transport and they went back.